Kwa sehemu kubwa zaidi ambayo tunaireflect kama vilivyotolewa vipaumbele vya mkoa na mkuu wa mkoa kuhusiana na vipaumbele vyetu ni katika ukusanyaji wa kodi, lakini pia kuleta maendeleo kwa haraka kwa wananchi. Kwa hiyo nitafanya kazi usiku na mchana, nitazungumza tena na nitarudia. Muda wowote nitakuwa tayari, kwa sababu bahati nzuri sana mimi bado kijana. Lakini nitoe tu angalizo jingine pia kwa vijana ambao wameteuliwa, vijana wenzangu na ambao tayari wana ofisi za umma. Tufanye kazi kwa uadilifu na weledi mkubwa, ili tusije tukaingia kwenye makashfa ya ajabu ajabu, matokeo yake tukawanyima fursa vijana wengine kuaminiwa. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kama vijana tulivyoteuliwa na kuaminiwa, tuonyeshe sasa kweli waliotuamini, tuwajengee hiyo heshima kwamba wanaweza, hata vijana wanaweza. Lakini pia hatusemi kwamba wazee ndio sehemu kubwa ya busara. Tushirikiane bila kujali umri, ili mradi ni nani anaweza nini kwa wakati gani, tumtumie na tutengeneze umoja na mshikamano, kwa sababu maendeleo ya taifa letu, maendeleo ya Dodoma ni maendeleo ya nchi nzima. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, lakini pia mtumie vizuri kalamu zenu kutokuleta migogoro baina ya viongozi, lakini pia muwe sehemu ya chachu ya maendeleo katika jiji la Dodoma. Na naamini wengi tumekuwa pamoja, nimewahi kuwa kwenye media house kama kiongozi, tutakaa pamoja. Kuna tatizo, njoo ofisini, muda wote iko wazi. Si mwananchi, si mwandishi wa habari. Kama kuna tatizo, tafadhali nifike mimi mwenyewe, ninaingilika usiku mchana na jioni. Na hata familia yangu nitaiomba waone pia, hata wakati mwingine nyumbani kama ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa kulipa imani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulipa imani ya Chama cha Mapinduzi kuniruhusu mimi kuwa katika hii nafasi. Kwa hiyo nafasi yangu ya mkuu wa wilaya ya Dodoma ni nafasi ya umma, ni nafasi ambayo nimedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi, ni nafasi niliyodhaminiwa na Watanzania. Nitawafanyia kazi na nitatumia elimu yangu kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo na kutatua changamoto zetu ili tuweze kutengeneza taifa bora zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Misingi niliyosema ninatoka chama kile ni ambayo tuliitaka kila Mtanzania. Tulikemea ufisadi. Chama kile unaona sasa hawafanyi hicho kitu, sio? Chuki zetu zilikuwa ni rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi za umma. Tulikuwa tunapigia kelele kutokuwepo na miundombinu. Tulikuwa tunapigia kelele kutokuwepo madawa hospitali. Tulikuwa tunapigia kelele pia vyama vya siasa kutumia fedha kwa ufasaha. Hayo ndio tulikuwa tukiyazungumza kwa wakati ule. Lakini ndugu zetu wale kwa wakati huo walibadilika, wakawa sio tena misingi. Kwa hiyo nilitoka kwa sababu ya misingi na si kitu kingine chochote. Hii imetokea, mimi mwenyewe sikuwa najua. Nilikuwa Buyungu kwenye kampeni za uchaguzi, nikiwa nafanya kazi huko, hatua hiyo nikasikia tena kwa kuambiwa, sio hata na viongozi wa serikali wala wa chama, kwa kupigiwa simu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuja kwa kama mshtusho, lakini kwa sababu nina wajibu kwenye serikali, popote pale tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ya tofauti hizi za vyama vya siasa na nini, nadhani tuviangalie vyama vya siasa si tu katika ilani, lakini pia katika utekelezaji wa ilani, lakini pia na viongozi tulionao ni waadilifu kiasi gani, vyama ni vya uadilifu kiasi gani. Kuna chama fulani nasikia kilipiga bilioni 2 lakini hazijawahi kuzungumziwa. Kwa hiyo sidhani tuna wajibu hapa sasa wa kuzungumzia vyama, lakini zaidi tuzungumzie mustakabali wa taifa katika kuwaletea Watanzania maendeleo na kutatua kero zao. Hayo mengine yatafuata kwa sababu ndizo taratibu ambazo zipo za kisheria. Tutafanya kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni na si vinginevyo.
Tutakwenda kuimarisha kilimo cha mpunga kwa wilaya ya Bahi. Tunataka tuwe, kwa mfano, ukiangalia wilaya ya Kongwa ndio ina soko la kimataifa la mahindi. Kwa nini Bahi isiwe na soko la kimataifa la mchele? Kwa nini tusiwe na viwanda vidogo vidogo Bahi vya kuongezea thamani mpunga wetu na uwezo kuuzwa nje ya Bahi, nje ya Dodoma na nje ya mipaka ya Tanzania? Naamini kwa mkoa mzima wa Dodoma ni Bahi pekee unaweza kupata mchele mzuri. Watu wamekariri kwa tuna mchele wa Mbeya, tuna mchele wapi, lakini mimi naamini mchele wa Bahi, test it, ni mzuri sana. Kwa hiyo cha kwanza tutakwenda kusimamia kwamba sasa na sisi tukawe wazalishaji wakubwa wa mpunga na tuongezee thamani kwa kutumia viwanda vyetu vidogo vidogo ndani ya wilaya yetu.